Na Uwazi, gazeti lako pendwa, gazeti la kufichua maovu kama kawaida, kila Jumanne ndani ya wiki linatoka mara moja. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele siku ya leo Novemba 29 mwaka 2016, gazeti hili limeandika inatisha, apasuliwa tumbo mara tatu kisa unga. Habari hizi pia zinaendelea kutuonyesha habari picha ya tumbo lake ambalo limefanyiwa operation mara tatu, lakini pia kete za unga alizokuwa akizisafirisha. Bila kusahau gazeti hili limeendelea kutuambia adai aliwahi kuwa na Rais Rehema Chalamila. Gazeti hili pia linaendelea kutuambia kutoka kwake, anasema alikuwa akifanya kazi hiyo huku akisambaza unga huo sehemu za Kariakoo ambako yeye ni dash dash dash. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, lakini habari picha ikiwa analionyesha tumbo lake hapa anaonekana na pia sura yake inaonekana. Ni nani huyu? Usikose habari hii kiundani zaidi uweze kuipata. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, mwenyekiti wa kijiji akamatwa kwa madai ya ugaidi. Habari hii usikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, ujue ni mwenyekiti wa kijiji cha wapi amekamatwa na madai ya ugaidi. Nyingine pia ni kutoka kwake mkuu wa mkoa Paul Makonda. Gazeti hili limeandika Makonda aimaliza daa mpya kwa kutumbua na kuweka ndani. Habari picha ikimuonyesha katika ukurasa wa mbele, lakini pia ikionyesha baadhi ya kiongozi au viongozi ambao walikuwa wakikamatwa na kuwekwa ndani. Haya ndiyo mateso ya mtoto aliyebakwa na baba yake kabla ya kifo. Ni habari ya kusikitisha, habari ya majonzi ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mama wa marehemu akionekana akiwa na sura ya majonzi hapa, lakini pia mwenyekiti wa mtaa. Habari hizi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, usizikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo Novemba 29 mwaka 2016. Nyingine nzuri kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, na wewe ambaye unanunua magazeti ya Global Publishers kila siku, ni kuhusiana na Shinda Nyumba awamu ya pili yaja. Endelea kufuatilia Global TV, endelea kununua magazeti ya Global TV popote pale ulipo, ili uwe karibu na fursa hii ambayo inakuja kwako kukuzawadia tena nyumba kwa awamu nyingine, nyumba ambayo kweli kama ulikuwa ukifuatilia kipindi cha mwanzo ilipatikana na ikatolewa kweli. Ikiwa pia ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, niligeuze gazeti hili mtazamaji katika ukurasa wa nyuma. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwa wasanii wakali wanaofanya vizuri kutoka Kenya. Hawa ni Saut Sol Wakoleza Beef la Diamond na Kiba. Kivipi? Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usiikose. Lakini pia wahofia kuchinjana, waonya, waanika sababu. Habari picha zikionyesha Saut Sol katika ukurasa wa mbele hapa mtazamaji, kama unavyoona. Kesi ya mke wa bilionea Msuya pamoja na Lema bado ni giza. Habari hii katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ukweli na Uwazi Novemba 29, 2016. Usikose kujipatia nakala yako. Lakini kutokea katika game ya muziki wa Bongo Flava, rapper ambaye anafanya vizuri Young Dee, Young Dar es Salaam, yeye arudiana na Tunda. Habari kamili pia ni katika kurasa za ndani mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Habari nyingine ni kuhusiana na vile ambavyo unaweza ukazipata habari zetu kwenye mitandao ya kijamii. Mtandao mkubwa wa website ya Global Publishers ni www.globalpublishers.co.tz. Utazipata habari zote kiundani zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwenye website utapata matukio, habari, burudani, siasa, michezo pamoja na vingine vingi kiundani zaidi. Usikose kutembelea website yetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya website. Kwenye Facebook at Global Publishers, kwenye Instagram pia ni at Global Publishers, Twitter ni at Global Habari. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti hili, moja kwa moja katika ukurasa wa pili na baadaye katika ukurasa wa katikati, nikiwa na maana ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9, ili tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Mtazamaji, leo katika ukurasa wa pili ni kuchagulia habari moja tu. Kuna habari ya mateso ya binti wa miaka 3 ambaye alibakwa na baba yake kabla ya kifo chake. Lakini pia katika ukurasa wa pili bado kuna habari ya inatisha matumizi ya madawa ya kulevya ambayo hii utaipata kama kipindi maalum kwenye YouTube channel hii ya Global TV. Tuanze na mateso ya binti huyu, ni kutokea Kigoma. Inauma mno kama mzazi na hata asiye mzazi. Tukio la mtoto Yusta Carlos mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Nyamnyaga Ujiji mkoani Kigoma, kubakwa na baba yake wa kufikia kisha kuwekewa makaratasi sehemu za siri ili kuzuia damu isimwagike. Tukio hili linadhihirisha mateso aliyoyapata mtoto huyo kabla ya kifo chake. Habari hizi zinaendelea kutuambia tukio hilo la kuhuzunisha lilitokea hivi karibuni katika kijiji cha Nyamnyaga Ujiji mkoa wa Kigoma, baada ya mama wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Nkombo Saidi kuamka alfajiri na kwenda kuchota maji nyumbani, akamwacha Yusta akiwa na baba yake huyo wa kufikia kwa jina Amimu Saidi. Akizungumza na gazeti hili mwishoni mwa wiki iliyopita, mama wa marehemu Yusta ambaye alikuwa na miezi miwili tu tangu aolewe na mwanaume huyo. Alisema siku ya tukio aliamka alfajiri na kwenda kisimani kuchota maji. Mumewe alibaki amelala akiwa na mtoto huyo ndani pia. Lakini pia mama huyo anaendelea kusema kama angejua shida ya maji ingesababisha kifo cha mwanawe, basi asingeenda kisimani siku hiyo, maana angebaki na tukio hili lisingeweza kutokea la kifo cha mwanawe kubakwa na baba yake huyo wa kufikia, ambaye alikuwa na miezi miwili tu tangu aoane. Habari hii pia inaendelea kiundani zaidi vile ambavyo mama wa mtoto huyu alishtuka na kugundua kwamba mtoto huyu amebakwa na baba yake. Anasema aliporudi nyumbani alimkuta Yusta akiwa mtupu, ametoka msalani, lakini anataka kuvaa huku akionekana kama anahisi maumivu. Anasema alimuuliza ni nini, kwa nini anataka kuvaa nguo wakati hajajisafisha. Akasema tayari baba ameshamsafisha. Mama yake huyo alifurahi sana kuona kwamba ushirikiano wa baba katika malezi ya mtoto, lakini pia anasema kumbe angejua angeliwahi na mambo haya yote asingeweza kutokea. Mtoto alikuja kushindwa kujisaidia. Baada ya siku inayofuata mama akagundua makaratasi sehemu za siri za mtoto, alijaribu kuyatoa na damu ikawa inatoka nyingi. Lakini pia habari hii mtazamaji inaendelea kiundani zaidi ukurasa wa pili na kuhitimisha au kumalizika katika ukurasa wa tatu hapa. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi popote pale ulipo uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna habari kuhusiana na Saut Sol kukoleza beef la Dimpoz pamoja na Diamond ni kivipi. Usikose habari hii pia kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi Novemba 29, 2016 ikiwa ndio mwaka. Moja kwa moja katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 ili tuweze kupata habari kiundani zaidi. Hapa ni habari za kiburudani zaidi kuhusiana na habari kubwa ambayo imeandikwa katika ukurasa huu ni wasanii hawa kivipi. Habari hizi zinaendelea kutuambia kwamba kuna bifu la Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, lakini limewapoteza. Bifu la Diamond pamoja na Ommy Dimpoz limewapoteza. Limempoteza nani? Kuna FA hapa, kuna Rich Mavoko, lakini pia kuna habari picha ya D Billion Diamond Platnumz. Steve Nyerere awavunja mbavu vigogo mastaa. Habari hizi kiundani zaidi pia mtazamaji zinaendelea kutuambia ni Steve Nyerere awavunja mbavu vigogo mastaa. Mchekeshaji mahiri Steven Mengere maarufu kama Steve Nyerere weekend iliyopita aliwavunja mbavu vigogo hawa wa serikali, mastaa wa muziki wa filamu sambamba na wadau wengine waliohudhuria kwenye show yake ya Steve Nyerere Stand Up Comedy iliyofanyika kwenye hoteli ya Serena Posta jijini Dar es Salaam. Habari hii pia inaendelea kutuambia miongoni mwa vigogo wa serikali walionekana kuvunjwa mbavu na vituko vya msanii huyo ni pamoja na waziri wa habari, vijana, michezo na utamaduni Mheshimiwa Nape Nnauye, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Al Hapi Salum, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete. Habari hizi pia zinaendelea kutuambia mbali na vigogo hao walikuwemo wadau wengine wakubwa akiwemo mkurugenzi wa Clouds Media pamoja na wengine wengi kiundani zaidi. Habari hizi zinaendelea kiundani katika ukurasa huu wa 8. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini pia nyingine ni kuhusiana na Gigi kushinda tuzo, lakini pia atia aibu. Habari zinaendelea kutuambia mrembo asiyeishiwa na vituko ambaye pia ni muuza sura kwenye video za kibongo Gift Stanford maarufu kama Gigy Money ameshinda tuzo ya Instagram na kutia aibu baada ya kumvaa mpenzi wake Mo J na kunyonyana naye ndimi hadharani. Tukio hilo lilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita katika ukumbi wa Escape One ambako shindano hilo lilifanyika likiwashirikisha mastaa kibao akiwemo Wema Sepetu, Mensen Selector na wengine kibao. Habari hizi pia kiundani zaidi zinaendelea katika ukurasa wa katikati, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, ikiwa pia inatimisha habari nilizozichagua kukupa kwa siku ya leo. Popote pale ulipo unapoifuatilia Global TV, kama kawaida nikukumbushe ni kutokea Tanzania na hii ni Global TV, kipindi cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo, Facebook, Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo ya Global TV, ni @GlobalTVTZ, usiache kutufollow. Nyuma ya kamera niseme asante na heshima sana kwake Amani Madebe ambaye anawezesha wewe kukipata kipindi hiki kiundani na kwa ufasaha popote pale ulipo. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Bye bye.